Na kuacha kazi zetu huko kwingine kuja hapa kuomba kukutana na wanafunzi nyie ambao mnamaliza sasa hivi. Na tunakuja na bango kabisa ile hapo. Utekelezaji wa kampeni ya tuambie kabla hamjaharibiwa nyie hapa. Tuambie kabla hamjafanyaje?
Hatujaharibiwa.
Au umesikia mimi ndio nitakayeharibiwa?
Hapana.
Ni nyie nyie. Na kwa nini tunawaambia? Kuwalinda nyie, kuwaokoa nyie. Sasa hivi taifa letu limeharibika. Kile kizazi cha babu zetu na mama zetu sio sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuwaambie, kwa sababu mtu yoyote anaweza kufanyiwa ukatili na mtu yoyote. Hivi mnanisikia?
Ndio.
Yaani namaanisha hivi, mtu yoyote anaweza kufanyiwa nini?
Ukatili.
Sasa wewe unacheka. Je, huyo mtu yoyote kama ni wewe anaweza kufanyiwa ukatili? Mtu yoyote. Kama ni mtu yoyote, ina maana hata wewe upo katika position ya kufanyiwa nini?
Ukatili.
Na kama upo katika position ya kufanyiwa ukatili, haumjui yule mtu yoyote atakaye kufanyia wewe nini?
Ukatili.
Sasa kwa nini mnacheka? Sio jambo la kucheka na sio jambo la kuchukulia mzaha. Sio mambo ya kuchukulia poa poa. Mnamaliza sasa hivi. Hichi kipindi mlichokuwa shuleni, mlikuwa mnatunzwa na walimu wenu. Mnatunzwa hapa kuanzia saa 1 sijui mpaka saa ngapi? Mpaka saa 8 hapa shuleni. Sasa hivi huko nyumbani ni mahuru yenu. Kuna wazazi hawana kipato cha kuafodi kuwapeleka nyie wapi? Labda sio sekondari, pre-form 1 zile au tuition za mara kwa mara ili angalau upoteze muda. Kwa hiyo kuna baadhi ya watoto hapa mtaishia kukaa nyumbani. Sasa unakaa nyumbani kwa muda wote huo. Sisi tukawaza, tukaangalia nyie watoto bado, na unakaa nyumbani kwa muda wote huo, lazima unaweza kukutana na vishawishi. Uongo kweli?
Kweli.
Lazima sasa tumekuja tuwaambie, ili katika huu muda, katika hii miezi kabla hamjaingia form 1, mjue namna gani ya kujilinda. Nasikia?
Ndio.
Tumekuja kuelezea maana ya ukatili. Mnanisikia?
Ndio.
Maana ya ukatili. Nani anaweza kujua maana ya ukatili? Bila ridhaa, kitendo chochote anachoweza kufanyiwa mtu bila ridhaa yake kibaya, sawa?
Kibaya
Hicho kitendo kimelenga kumletea madhara yule nani? Mtu anaenda kufanyiwa ukatili. Nasikiliza? Yaani kitendo chochote ambacho anaweza kufanyiwa mtu yoyote, kitendo kibaya ambacho anaweza kufanyiwa mtu yoyote, haimaanishi, yani inamaanisha mwanaume na nani? Na mwanamke na mtoto. Yeyote, mtu yoyote anaweza kufanyiwa kitendo hicho ambacho ni kibaya na chenye kumlenga, kumpatia madhara. Kumpatia nini?
Madhara.
Kimwili, kisaikolojia, ambayo ndio hiyo kiakili hiyo.
ambayo ndio kiakili.
Mnanisikia? Kiuchumi, lakini na kingono. Mnanisikia kwa makini? Na nini?
Kingono.
Na kingono. Ina maana hivyo vitu nini? Ukatili. Mmenielewa? Kwa hiyo hapo Ehe.
Saikolojia. Kingono.
Ehe.
Kiuchumi.
Asante.
Ukatili unafanyika mahali popote. Ni mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ukatili huo, umesikia? Aidha nyumbani, shuleni au wapi mtaani. Mmenielewa?
Ndio.
Hata nyinyi wenyewe mnaweza kufanyana ukatili ndani nyinyi kwa nyinyi watoto. Mmenielewa?
Ndio.
Muwe makini sana na vitendo vya ukatili. Hata mnapokuwa barabarani kule, mnapokuwa nyumbani, maana mmemaliza darasa la 7, si ndio eh?
Ndio.
Tabia ya kutumwa usiku, mwambie mama, tulifundishwa na maafisa wa dawati, msituagize usiku madukani. Mmenielewa watoto?
Ndio.
Mimi shida yangu kubwa zaidi kwa nyinyi watoto wangu, mwakani tukapoingia form 1, tuingie wote form 1, tusome wote, asionekane mwenye mimba, asionekane sijui aliyelawitiwa, asionekane sijui ambaye amekatwa mguu, sijui amechomwa moto. Mmenielewa watoto wangu?
Ndio.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa kulingana na ukatili unaoendelea sasa hizi katika dunia yetu, sio nchi yetu, ukatili uko dunia nzima sasa hivi. Ndio maana tumechukua muda huu mmalize, tuambie hali halisi. Mmenielewa? Kulingana basi na ukatili unavyoendelea, afande wetu wa IGP alizindua kampeni inayosema tuambie kabla hajaribiwa.
Tuanze na darasa la saba wanaomaliza shule na kuelekea mtaani. Amesema mwezeshaji aliyepita kwamba mlizoea kulelewa na walimu, mnashinda shuleni, walimu ni waangalizi wenu, ni walezi wenu, ni wazazi wenu. Saa hizi mnakwenda kwa mzazi mmoja ambaye ni nani? Walioko nyumbani, baba na mama. Mmenielewa? Ndio. Sasa kule tuangalie ni jinsi gani tutaukwepa huu ukatili. Ni namna gani ya kukwepa huu ukatili? Tuangalie, je, tukifanyiwa ukatili nyumbani, mtaani, jirani amefanya ukatili, tutakwenda kuripoti wapi? Na kama nyumbani naogopa, nitakwenda kwa nani? Umenielewa?
Ndio.
Wakati mnasoma mnasema mtaanza kwa mwalimu, mtakwenda kwa mtendaji, sijui mtakwenda wapi. Saa hizi kule mtaani mnakokwenda tayari mnabadilisha mazingira, mnakwenda wapi? Kuwa wananchi. Mmenielewa? Kwa hiyo ninawaombeni sana. Sisi sasa hivi polisi ni rafiki wa watoto. Ndio maana nimesema, nikisema watoto na nyie nasema kwanza. Mmenielewa? Tukimaanisha kwamba tunawathamini watoto kuliko kitu chochote. Mmenielewa? Tunawathamini kwa sababu gani? Hamna uwezo wa kujisimamia. Hamna uwezo wa kufanya maamuzi. Mmenielewa? Kwa hiyo pale unapoona umefanyiwa kitendo chochote cha ukatili, kimbia mara moja ofisi za kata au toa mara moja taarifa kwa ustadhi, shehe, mchungaji, katekista, pale unapokuwa maeneo ya kanisani, mmesikia? Au msikitini. Unapokuwa nyumbani, nenda kwa mtendaji, kimbia polisi, ulizia dawati. Mmenielewa? Sisi tunapokea hata nyinyi watoto wadogo. Usikubali usikubali kufanyia ukatili wakati unajua sehemu utakuja kufanya nini. Watoto wa kike tuepuke zawadi. Mmenielewa?
Ndio.
Sasa hivi kuna utekaji wa watoto sababu ya kule kwenye machimbo. Watoto wengi wanachukuliwa, wanapatikana wamekufa. Mmenielewa watu wazuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunapotoa elimu hii au masomo haya, zingatieni. Wengi mtakwenda kusoma pre-form 1. Wengi mtashinda kwenda kusoma pre-form 1, mtakaa nyumbani. Si ndio manake? Lakini je, nyumbani unapokaa ni salama? Na kama sio salama, nini kifanyike? Toa taarifa haraka. Mmenielewa watoto? Hapa kwetu Musoma kuna tabia ya wazazi kukimbilia vizingani na kuwachia nyinyi watoto mleo dogo zenu. Wewe mtoto wa darasa la 7, mama au baba anakuacha ulee wadogo zako, unaweza? Njoo toa taarifa ili hatumkamati mama, ili tumtafute mama alipo au baba, tumpe elimu ya ukatili jinsi inavyokuwa kwa watoto wanaojilea. Akishajua hilo hawezi kuwaacha peke yenu. Mmenielewa vizuri? Najua mnawapenda wazazi. Sisi huwa hatukamati, ila tunamuita mtu mzazi kwa nini? Kwa barua kwa ajili ya kumshauri. Mmenielewa watoto wangu? Mmeelewa vizuri? Mmeelewa?
Ndio.
Watoto wa kike, epukeni kudanganywa na watoto wa kiume, mabodaboda hao. Mabodaboda wanawadanganya sana lifti na vishilingi 10,000, vishilingi 5,000, chips, kuku. Acheni. Mkatulie nyumbani, tafuteni kama ni bustani, mwasaidie wazazi. Acheni kuingia kwenye klabu au pabu, kwenye makontena mle. Wengi watu wameingia kwenye makontena mle, unaingia kufanya nini? Hakuna faida mle. Mmenielewa? Afandeze njoo na
Ezekiel Charles Benela, ni askari polisi, niko dawati la jinsia na watoto. Mnalifahamu? Dawati la jinsia na watoto ni kitengo kilichopo ndani ya jeshi la polisi. Polisi mnafahamu eh?
Ndio.
Kuna vitengo gani mnavyofahamu? Eh? Najua traffic.
Ndio.
Najua field force.
Ndio.
Najua nani? Eh? Maliasili ni idara nyingine. Lakini ndani ya polisi tuna vitengo vingi. Tuna hichi kitengo cha dawati la jinsia na watoto.
Ni kitengo maalumu kilichoundwa ndani ya Jeshi la Polisi mwaka 2008 kwa ajili ya kuhudumia wahanga wa ukatili.
Mkuje ndani, mkuje, mkuje.
Mtu yeyote anapofanyiwa ukatili wa kijinsia, si mmeshaambiwa maana ya ukatili eh? Sasa sisi ndio tunashughulika na hao wahanga wa ukatili. Tutamchukua mhanga, tutamsikiliza, tutampeleka hospitali, atapata matibabu. Baada ya hapo ndio itafunguliwa kesi. Kwa hiyo shughuli yetu ni kuhudumia wahanga wa ukatili, lakini pia majukumu yetu mengine ni kutoa elimu kama hivi tunavyofanya. Kwa maana mnapoona tukio la kikatili limefanyika, mwende mkatoe nini? Mtoe taarifa ili hatua zichukuliwe mapema. Sababu bahati mbaya tulio wengi tunaona matukio lakini hatusemi. Kwa hiyo msikae kimya. Leo hii mmemaliza darasa la 7, tunahitaji mwende sekondari, mwende vyuo, kila mmoja na ndoto yake ili mfikie malengo yenu. Sawa, pia wahanga ukatili, kutoa elimu kwa jamii, kwa wanafunzi na watu mbalimbali ili walifahamu na waweze kufika na kutoa taarifa na zifanyiwe kazi kwa wakati.